Langu Baraka Ngemba. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein jana usiku ametamatisha sherehe za Mapinduzi mwaka huu katika uwanja wa Amani kwa kuwakabidhi kombe mabingwa wapya wa Kombe la Mapinduzi klabu ya soka ya Azam FC baada ya kuibuka washindi kwenye mechi ya fainali. Katika mchezo wa fainali uliochezeshwa na mwamuzi Mfaume Ali Nasoro, Azam waliibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Simba.
Katika mchezo wa fainali uliochezeshwa na mwamuzi Mfaume Ali Nasoro, Azam FC waliibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Simba, goli ambalo lilifungwa kwa shuti kali na kiungo Himid Mao katika dakika ya 13 ya mchezo huo, akipokea pasi maridhawa kutoka kwa kiungo mwenzake Abubakar Salum, goli ambalo lilidumu hadi mwisho wa mchezo huo.
Wa mpira mguuni Agrey Morris, Shomari Kapombe, Himid Mao, Himidi Mama mkanye mwanao, nyingine inaonekana kwenye uwanja wa Amani.
Hilo litakuwa taji la tatu la Kombe la Mapinduzi kwa Azam FC baada ya awali kutoa katika miaka 2012 na 2013, hivyo kufikia rekodi ya Simba waliokuwa wanaongoza kwa kutoa mara nyingi wakiwa wametoa mara tatu katika miaka ya 2008, 2011 na 2015. Azam pia imeendeleza rekodi yake ya kuchukua kombe hilo mara zote ilizoshiriki michuano hiyo, wakati Simba hii ni mara ya tatu wanaingia fainali bila kuchukua kombe kama ilivyokuwa mwaka 2012 na mwaka 2014. Sifa zaidi ni kwa kaimu kocha mkuu aliyeongoza Azam katika mashindano haya, Idi Nasoro Cheche, ambaye ameweka rekodi ya kutofungwa hata bao moja, ili hali akiiongoza kwa muda baada ya timu hiyo kuachana na kocha wake Muhispania Zeben Hernandez, ambaye ameweka rekodi ya kutofungwa mechi hata moja. Kutokana na ushindi huo, Azam walizawadiwa shilingi milioni 10 na Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein, wakati Simba walipata shilingi milioni 5. Kipa bora wa mashindano hayo alikuwa ni Aishi Manula, beki bora ni Mzimbabwe Method Mwanjali wa Simba na mfungaji bora ni Simon Msuva, huku mchezaji bora pia wa mashindano kwa ujumla akiwa ni Mzimbabwe huyo huyo Method Mwanjali.